For this nation and the nations of the earth.
Zoezi la kuweka mpaka rasmi na vilevile wa kudumu kutenganisha maeneo ya watu kuishi na msitu wa Mau litaanza juma lijalo. Wizara ya Ardhi na Mazingira mapema Alhamisi ilifanya kikao na wazee wa jamii mbalimbali zinazoishi mashariki mwa msitu wa Mau kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu mpaka huo ambao kwa mara nyingi umekuwa chimbuko la ugomvi wa kijamii. Katika uamuzi huo, jamii ya Ogiek imetaka serikali pia kutii amri ya hapo awali ya mahakama mbalimbali ikiwemo ya kuwatambua kama jamii asili inayotegemea msitu huo kama makazi ya na vilevile tamaduni. Ken Gashuhi anaarifu.
Nixon Korir wa Wizara ya Ardhi na mwenzake wa Wizara ya Mazingira Gitonga Mugambi walifanya kikao cha hadhara na jamii tofauti zinazoishi mashariki mwa msitu wa Mau, swala kuu likiwa kuwekwa kwa mpaka rasmi wa msitu huo ambao umekuwa chimbuko la mizozo ya kijamii.
And the reason why hii mambo ya Mau haijawahi isha ni kwa sababu kumekuwa na mvutano ambaye haisaidii, especially on the mambo ya boundary. Serikali hii leo inakuja inasema boundary ni hapa, kesho inasema hapa, kesho inasema hapa, lakini mahakama sasa imetuambia boundary ni hii.
Hii ni kufuatia agizo la mahakama ya ardhi jijini Nakuru kuheshimu mpaka uliowekwa mwaka wa 2001 kutenganisha maeneo ya makazi na msitu huo, baadhi ya jamii zikitaka hati miliki kutolewa kwa jamii kijumla, wengine wakitaka zitolewe kwa watu binafsi.
Nyinyi ni majirani, tafadhali tukamilishe hii mambo ndio kila mtu apate title yake. Kama ni community Ogiek ipate title yake, kila mtu asaidike na hiyo ardhi ambayo iko hapo Mau.
Jamii ndogo ya Ogiek ikitaka serikali kutimiza maagizo ya mahakama ya humu nchini na ya Arusha, wakisema kuwa mara nyingi malalamishi yao yamepuuzwa.
Kama serikali walikuwa wametusikia, jamii Ogiek hatujakanyaga. Hebu imagine tulianza hapa kwetu Nairobi, hapa sio mbali, mkawacha mpaka tukaenda huko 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 Arusha.
Vile kesi ilisema ya kwamba jamii ya Ogiek wakae katika heshima kutoka Sururu mpaka Barare. Hapo ndio tunataka serikali ikae chini na itambue jamii ya Ogiek.
Wakazi wakitaka serikali kuhakikisha kuwa watu wenye hadhi serikalini hawatatumia fursa hii kujinufaisha na kunyakua mashamba eneo hilo.
Hakikisha mtu kwa shamba yake ile mimi ninaishi na nyumba yangu na ng'ombe yangu na mali yangu na mke wangu, kuja pea mimi hapo. Hapana pea mwingine anatoka ng'ambo.
Lakini sisi wote tuko eka 5 ambayo ilipewa na ile serikali ya Moi. Nataka upewe tu title kila mmoja wetu.
Pia serikali imetakiwa kuweka mpaka rasmi wa msitu huo katika kaunti jirani za Narok, Bomet na Kericho kuhakikisha wakazi wa maeneo hayo wanapata hati miliki ili kuishi bila woga wa kutimuliwa.
Hata hapa tuko na kamati ya upande huo wa Tinet Sotik na hiyo upande mwingine wa Kiptagich, Lel Banget, Kipkongor, kwa sababu hata wao wako affected na hii legal notice number 142 of 8 of October 2001.
Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.